Maji, niko nao wageni sasa ambao ningependa kuwatambulisha kabla sijampisha dada Cecilia Wakesho kutupa takwimu fulani ambazo wako nazo. Bila kupoteza muda basi niko naye Daktari Nicholas Leting. Karibu sana ndugu yangu.
Jambo wa Kenya.
Wewe ni the youngest vice chancellor that we have ever seen in this country bwana. Huyu ni vice chancellor mtazamaji, kwa hivyo mnapomwona hapa sio mtu hivi hivi. Ni vice chancellor wa chuo kinachoitwa Management University of Africa.
Of Africa.
Aha.
Management University of Africa.
Ndio.
Ndio chuo kikuu ambacho ninasimamia saizi wakati huu.
Ndio.
Na ni chuo ambacho kilianzishwa na taasisi ya usimamizi wa KIM, ya Kenya KIM.
Ndio.
Ama Kenya Institute of Management. Ilianzishwa chuo kikuu changu ambacho ninasimamia sasa hivi kilianzishwa mwaka wa 2011 mwezi wa 9.
Naam.
Na sasa tunafundisha wanafunzi zaidi ya 1500.
Aha.
Wao wote wanasomea masomo ya usimamizi ama uongozi.
Masomo ya uongozi ndio.
Leadership ama business management.
Yes.
Na pia wako katika kiwango tofauti tofauti, kiwango cha bachelor's, masters na PhD.
Asante sana. Haya mengine tutaangalia baadaye.
Asante.
Ndugu Wesaya ambaye labda tunamfahamu lakini alikuwa amepotea kidogo. Ndugu, karibu sana kwenye kipindi na labda wasalimie watazamaji.
Asante kaka Frank, nimefurahia kurejea na kuabiri kwenye dau. Nadhani imepita wiki kama 4 hivi sijashiriki, lakini nimerudi tena.
Asante sana. Na basi mtazamaji, ningependa kumpisha dadangu mtoto chipukizi sana katika chumba cha habari cha KTN, anaitwa Cecilia Wakesho. Cecilia, una nini?
Asante sana Frank, nina mengi lakini kwa leo nitagusia tu machache kuhusiana na ripoti ya mashirika mbalimbali na ripoti yenyewe imefanywa katika eneo la Afrika Mashariki. Kwa hivyo asante sana kwa fursa hii, na labda tukielekea moja kwa moja tutaweza kuangalia viwango vya masomo nchini Kenya. Kumbuka vile nimedokeza ni kwamba hii ni ripoti iliyofanywa na mashirika ya kuna Uwezo, shirika la Uwezo Kenya ni shirika la kijamii. Vile vile tuko na shirika la takwimu nchini, kwa Kiingereza wanasema Kenya Bureau of Statistics. Tuko na mashirika hayo na mengine mengi. Kwa hivyo waliweza kufanya labda utafiti ili waweze kujua je, viwango vya masomo viko vipi, ni kwa nini labda kuna tofauti kati ya jinsi matokeo ya mtihani yanavyotokea katika sehemu zingine na labda zingine ya kwa afadhali kuliko kwingine. Kwa hivyo tukianza hapa, tunapoangalia hapa nchini Kenya, tunaona kuna maeneo ya kaskazini mashariki. Hii ni kaskazini mashariki, na kumbuka kaskazini mashariki wakazi hapo sana sana ni wafugaji. Wakazi wa kaunti za kama vile Mandera, kuna Wajir, kuna Garissa, kuna Tana River. Maeneo haya yote ukiona jinsi yanavyoonekana hapa ni kwamba viwango vya elimu ama viwango vya masomo viko chini mno. Na sababu ni moja ile ile kwamba hawa ni watu ambao wanazaliwa katika maeneo ya ufugaji, wamezoea kufuga. Kwa hivyo akizaliwa yeye haoni haja yoyote ya kwenda darasani, anaona kama nina mifugo, wazazi wangu wana mifugo, basi nimetosha mboga. Kwa hivyo tunalinganisha labda maeneo haya, twende kule kwingine ambapo sasa hapa ni katika eneo la kati. Katikati mwa Kenya. Katikati mwa Kenya hapa tuko na maeneo ya kati kama vile tuko na kaunti ya Kiambu, tuko na Nairobi pia iko upande huo. Kwa hivyo tunalinganisha kiwango cha masomo katika hayo maeneo ya wafugaji na hapa katikati mwa nchi. Kwa hivyo unaona hizi kaunti za Mlima Kenya, tuko na Nyeri, viwango vya elimu viko juu mno kulingana na ripoti hii. Na inasema kwamba katika maeneo haya ya Nairobi, labda Nyeri, Kiambu, Murang'a, elimu inazingatiwa sana, inapewa kipaumbele. Unapata kwamba wakazi hapa hata ushindani ni mkubwa. Hata ukiangalia taasisi za elimu ni za hali ya juu, watu wako mbioni kuhakikisha kwamba wanaenda darasani. Kwa hivyo hiyo ni tofauti tu mojawapo labda ya kuonyesha jinsi viwango vya elimu vinavyotofautiana. Wakati mwingi utapata matokeo yanatokea, unashindwa ni kwa nini wale wanafunzi wengine wanapata alama za chini mno na wengine wanapata alama za juu. Kwa hivyo hii ni ripoti yake inaonyesha labda baadhi ya sababu zile. Kuna ripoti ya Uwezo ambayo imetoka mwaka wa 2014. Ripoti hii inaangazia sana sana kaunti saba hizo hizo ambazo tumezungumzia, lakini inataka kuangazia kaunti ya Wajir. Labda utanipeleka mbele kidogo.
Ambapo tunaona kwamba ripoti hii inasema kwamba mtoto mmoja kati ya watoto wanne wa umri wa miaka 3 hadi 5, hao ni watoto ambao ni wa umri wa kwenda shule, inasema kwamba hujiunga na masomo ya chekechea. Ni mtoto mmoja tu kati ya watoto wanne ambao hujiunga na masomo. Ni hizo hizo kaunti za wafugaji, lakini ukija Nairobi sidhani hilo litatendeka, manake kila mtu yuko mbioni kuingia darasani kupata masomo. Kisha tuelekee kwa athari za masomo ya mama kwa mtoto. Sasa tunaangalia, je, mama jinsi alivyokuwa, jinsi alivyolewa, jinsi alivyoenda shuleni, je, inaweza ikaathiri mtoto kwenda shuleni kwake? Na sasa hizi ndizo hizo athari. Tunaona kwamba kiwango cha masomo hapa ya mama kinaathiri sana matayarisho ya mtoto katika kujiunga na shule. Kumbuka wana watoto wadogo kutoka miezi 3 hadi 5, miaka 3 hivi hadi miaka 5, ambapo ni mtoto aliye tayari kuingia darasani. Na tunaangazia kaunti ya Isiolo ambapo inasema kwamba asilimia 36.3 ya watoto ambao wazazi wao hawana elimu, hao ni wazazi ambao hawajaingia darasani hata siku moja. Kwa hivyo wazazi hawa watoto wao ni asilimia tu 36.3 ambao wataenda darasani, ikilinganishwa na asilimia 48.6 ya watoto walio na wazazi ambao wameenda labda wamehitimu masomo ya msingi, amefika darasa la 7, darasa la 8, angalau idadi inaongezeka. Alafu idadi ya watoto hao itaongezeka hadi 55.8 kwa wale watoto ambao wazazi wao wana elimu ya sekondari. Kwa hivyo inamaanisha nini? Kiwango cha mzazi cha elimu kinavyopanda ndivyo uwezekano mkubwa wa mtoto huyu kujiunga na shule unavyoongezeka. Inamaanisha kwamba mzazi ambaye hajaenda shuleni yeye haoni umuhimu wowote, na labda ndio pengine sababu katika maeneo ya kaskazini mashariki tunaona watu hawajaenda shule labda wengi wao. Kwa hivyo kizazi kinakuwa labda ni vile vile, na pengine labda serikali ifanye juhudi iweze kubadilisha hali hiyo. Tukisalia hapo hapo katika kaunti ya Isiolo, labda kumalizia tu ni kwamba upendo wa mama na pia uwajibikaji wake na mapato huathiri pakubwa masomo ya mtoto na haswa mtoto msichana. Kumbuka sehemu hizo ndio tuko na visa vya ukeketaji, tuko na visa vya ndoa za mapema, lakini ule upendo wa mama na pia kutekeleza majukumu yake kama mama na vilevile akiwa na mapato yoyote, basi kuna athiri pakubwa sana jinsi mtoto anavyofanya labda katika shule. Kwa hivyo ni hayo tu Frank, nimeweza kuchambua kwa leo, labda hayo mengine tutawafahamisha watazamaji wakati mwingine.
Asante sana dadangu Cecilia Wakesho kwa taarifa hiyo na takwimu hizo ambazo zimechambua vizuri sana namna ambavyo viwango vya elimu vilivyo katika maeneo hayo. Bila shaka basi mtazamaji, ni takwimu ambazo zinatupa mwamko fulani kwamba Wakenya tujue kwamba bado hatujawa na usawa wa jinsi ambavyo elimu inavyoendeshwa katika maeneo mbalimbali. Maanake tumeona kwenye hizo takwimu kwamba maeneo ya kati ya Kenya kule, kwa mfano Nyeri, Embu na kadhalika, Murang'a na hapa Nairobi, viwango vya elimu viko juu kulinganishwa na maeneo yale ambayo ametaja katika kaskazini mashariki ya Kenya. Na kumbuka kwamba ni miaka zaidi ya 50 baada ya sisi kupata uhuru wetu. Hivyo basi ina maana kwamba wadau wote wa elimu basi tuko na changamoto ya kuhakikisha kwamba elimu inakuwa katika sehemu zote. Naam, mtazamaji, tunaanza kipindi chetu cha Dau la Elimu moja kwa moja, na kama nilivyokuahidi ni kwamba leo hii tunakita kambi katika masuala ya ufisadi humu nchini. Tunataka kujua kwamba yule mtu ambaye anaendesha ufisadi, je, alijifunza ufisadi shuleni ama amejifunzia pale ofisini? Na je, tunaendesha vipi vyuo vyetu vikuu? Manake chuo kikuu ndicho kitovu cha maadili katika utendakazi wa mtu yeyote katika mawanda yote yale ya elimu na kadhalika. Hivyo basi katika studio basi wageni wangu watanisaidia ili tuzungumze na nyinyi vile vile. Tutatarajia kwamba mtatupigia simu na kutuma ujumbe mfupi SMS bila malipo kwenye nambari 22155. Leo hii niko na hiki kidubuasha, kwa hivyo usijali, naomba tu utume, alafu tutasoma maoni yako, utuambie uko wapi na unapiga simu kutoka wapi. Vile vile tutashukuru sana kwa mchango wako katika kipindi hiki. Haya, ndugu Daktari Leting, nakukaribisha sana na ningependa nikuulize kwamba je, unakubali kwamba kuna ufisadi Kenya?
Asante sana ndugu yangu Frank. Kwanza ningependa kusema ya kwamba Kenya kama nchi yote ya dunia na Afrika hasa kuna ufisadi. Ufisadi ni kwa sababu ufisadi inaonekana katika kazi especially ya public sector.
Naam, naam.
Kwa sababu tunajua kwamba watu ambao wanasimamia various organizations wako na njia moja ya kuweza kujitafutia vitu ambavyo vinawasaidia kuliko wale wengine ambao wanafanya kazi tofauti ya private sector.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba ufisadi kweli upo, sababu kuna ripoti kadhaa ambazo zimeonyesha kwamba Kenya iko na ufisadi, hasa sekta ya polisi na sekta tofauti tofauti ambao tunajua kwamba watu wanaitisha mlungula ili kufanyia mtu kazi ambayo inatakikana afanyiwe bila malipo yoyote. Kwa hivyo Kenya tunajua kwamba kuna ufisadi. Ufisadi. Na ningependa kusema sio kwa sababu walisoma mpaka wakafika chuo kikuu ndio wakapata kujua kuiba ama kufanya ufisadi. Nafikiri hata tukifanya hesabu sana ama utabidi utapata ya kwamba wale wanaiba sio lazima wameenda chuo kikuu. Utapata mara nyingi ni wale ambao pengine hawajasoma. Lakini ufisadi kwa ukweli ni kwamba wengi ambao wanafanya ufisadi ni kwa sababu waliona wengine wakifanya ufisadi. Kwa sababu mtandao wa habari kama televisheni ama redio, nafikiri wamefanya vitu vingi ya kuweza kuleta taarifa tofauti tofauti ya watu ambao wameiba na wanapelekwa juu sana. Ningependa kwamba kama kuna mtu ameiba hata asionekane katika televisheni ama hata katika redio, alafu watu wasijue.
Kabla hujaendelea, ningependa kumshukuru huyu bwana anaitwa David kutoka Kisii, anasema kwamba nawasalimia tu wana dau la elimu. Alikuwa anapita tu. Alafu kuna huyu anasema ufisadi huanza na viongozi. Hajataja jina lake lakini nambari yake ya simu iko hapo. Alafu kuna huyu anasema kwamba niko Isiolo, watoto ni lazima wapelekwe shule mapema. Alikuwa anafikiria anaongea kuhusu ile takwimu ya shule.
Takwimu Wakesho anakuwa nazo.
Na kwa hivyo daktari, ningependa labda nikuulize kwamba tunapozungumzia ufisadi, na kumbuka kwamba nyinyi ni watu ambao mnahusika moja kwa moja na elimu ya chuo kikuu. Katika chuo kikuu ndio kuna utafiti unafanywa vizuri kabisa kwa kina. Sijui kama wadau katika vyuo vikuu au watafiti washajua kwamba ufisadi unaanzia wapi na kwa nini ufisadi upo. Mnapokuwa mnafundisha watu mambo ya management, do you teach them to pick bribes? What kind of management is that?
Asante sana ndugu yangu Frank. Kusema ukweli, katika chuo kikuu ambacho ninasimamia mimi, tunafundisha wanafunzi wetu wajue kufanya kazi vizuri, usimamizi wa kazi na uongozi.
Ndio. Ndio.
Na lakini mara nyingi katika masomo yetu kuna somo ambalo linasemekana linaitwa professional ethics. Ambayo tunawafundisha jinsi ya kuweza kusimamisha kama kuna ufisadi katika kampuni tofauti tofauti ambayo wanasimamia, ama hata zaidi ya yote kusimamisha ufisadi kama wataipata. Kwa hivyo ningependa kusema hakuna chuo kikuu ambacho kinafundisha wanafunzi waibe ama wasitishe ufisadi ama waendeleze ufisadi katika kazi yao. Lakini nafikiri kama vile watu wanakaa wanafanana na society ama jamii. Ukiona viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi ni viongozi ambao wamechaguliwa kulingana na vile walivyotumia hela ama fedha ili wanunue uongozi.
Ndio.
Kwa sababu tunajua kwamba uongozi, watu wengi wanapigania kuwa kiongozi kwa sababu wanataka wasimamie mali kadhaa kama vile magavana ama ma MCAs wale wanasimamia, wanataka wajue kwamba nikiwa MCA ama nikiwa gavana nitasimamia kiasi kikubwa cha fedha. Lakini katika vyuo vikuu sijaona sana wale wameiba vitu. Ijapokuwa kuna vyuo vikuu vichache ambavyo tunajua kwamba wana shida za shughuli za ufisadi, lakini sio vyuo vikuu vyote ambavyo vinahusika na mambo ya ufisadi.
Na nitarudi kwako baadaye daktari. Kabla sijakuja kwake Bwana Wesaya, ningependa kusoma hizi arafa zinafika hapa. Matiang'i has done his best. Let him continue to tighten it so that students can get what they deserve.
Dickson kutoka Arambe, kaunti ya Migori. Asante sana Dickson kwa ujumbe wako. Kuna huyu bwana Juma Job Juma kutoka Kitale anasema kwamba ufisadi upo na mtu anajifunza ufisadi kutoka nyumbani. Kwa hivyo ufisadi unaanza pale nyumbani, kwamba mtoto akitumwa anasema kwamba daddy, nipatie hiyo sumu ni sasa hiyo yangu, ni kama sasa ushamhonga sasa, kwamba you can't send your child to the shop, eti akirudi anataka hongo.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaanzia pale.
Ndivyo, haya ni mambo ya jamii, vile tunavyolelewa kaka Frank, ndivyo tunavyokuwa na maadili ambayo tunayachukua, huwa mambo mengi yanaanzia kule nyumbani. Umeona kwenye takwimu Cecilia Wakesho amekuwa nazo hapo, imekuwa ni mapenzi ya mama na vile anavyoshughulika na rasilimali. Sasa ikiwa mtoto anapokuwa amezoea kutumwa kwenda sokoni, lazima mama atampatia, atamhonga, Atamwambia mama, tafadhali kimbia, kuna mgeni amekuja, uchukue sukari kilo 1, lakini anaporejea anamhonga.
Atamhonga.
Na si lazima iwe ni hongo ya pesa.
Ndio.
Atamwambia sasa, kitumbua mgeni amebakisha, basi sasa ni chako sababu umekuwa mfano mzuri.
Ndio.
Mtoto anapokuwa anaanza kutarajia wale anaofanya nao kazi, akifanya jambo lolote ambalo ni zuri la kusherehekewa, lazima apate kilicho chake cha binafsi. Leo kwenye mitandao nimekuwa namfuatilia mbunge wa Kibra, alikuwa na taarifa fulani.
Ken Okoth.
Kuna Ken Okoth.
Ndio.
Amekuwa ameweka pale taarifa, kuna women representative wa Nyeri amekwenda kwenye mchango kule kanisani na akatoa shilingi 2,000.
Ndio.
Sasa watu pale kanisani wakaanza kushangaa, imekuwaje mbunge atoe shilingi 2,000? Akawauliza, mnataka nitoe zaidi ya shilingi 2,000? Nimezitoa wapi?
Nimezitoa wapi?
Niende niibe ili nimletee?
Ndio niwaridhishe.
Sasa utawaridhisha, lakini hivyo ndivyo wanasiasa wetu wanapofanya siasa.
Ndio.
Kila Jumamosi, kila Jumapili wanapita kila kanisa, shilingi milioni 10, shilingi milioni 20, shilingi milioni 100. Ukijaribu kukadiria mshahara wa huyu mbunge kwa miaka 5, wote haufiki hizo hela, anazitoa wapi?
Anazitoa wapi?
Lakini kwa sababu hatuulizi maswali, basi imekuwa ni mwenendo wa kawaida. Na lakini hata pia ukiangalia kwenye katiba na miongozo, kuna maadili ya wasimamizi wa rasilimali za serikali. Takwimu alizotupa Cecilia Wakesho, unaona kwamba mtoto mmoja kati ya wanne Wajir ndiye anaweza kupata nafasi ya kwenda chekechea. Kwa nini? Shule hazipo. Shule hazipo Wajir kwa nini? Mbona shule ziwe Nairobi? Zingine ukienda sehemu za Eastlands huku Jericho, Jerusalem, kuna shule ambazo zina watoto 300 lakini na madarasa 16. Na Isiolo hakuna shule. Kwa nini? Ni kwa sababu mtu aliamua kuchukua rasilimali za umma akazielekeza kule anakotoka ama akazitumia kibinafsi na watu wengine wakakosa. Huo ni ufisadi. Isiwe ufisadi ni kuchukua uweke mfukoni. Ufisadi pia ni kukosa kufanya matarajio kama mtu aliyepewa nafasi kusimamia. Kwa sababu unapoangalia kwenye vyuo vikuu vyetu na shule zingine, wakati muhula unapoanza, kuna mtu ambaye ameajiriwa, Vice Chancellor hapa amempa kazi, mwambia wanafunzi wanapokuja wawe wana mahali pa kulala, wawe wana chakula, wawe wana nini. Inafika wakati mwingine unapata ukienda kwenye maktaba vitabu fulani havipo.
Havipo.
Huyo jamaa hajakula hizo pesa, lakini anapoulizwa vitabu mbona haviko hapa, anasema au wajua utaratibu bado tunafuata, tutanunua. Huko kuchelewa kununua hivyo vitabu ni ufisadi, kwa sababu umepewa rasilimali, tekeleza kazi yako kwa muda unaofaa ili kila mtu apate manufaa. Aha.
Naam, asante sana kwa mchango wako ndugu Isaya. Hapa moja kwa moja ningependa basi kuwahusisha hawa watazamaji ambao wanatufuatilia kwa karibu sana kwa kupitia arafa fupi. Kuna huyu bwana anasema kwamba KTN News, maoni kuhusu udanganyifu wa elimu nchini. Anasema wahusika wote tafadhali wawekwe gerezani na wafutwe kazi bila huruma. Elimu bora ni maisha bora. Minister of Education sharti wakuwe na marekebisho fulani katika elimu ya sasa nchini. Elimu iwe ni elimu ya kufunza watoto waelewe kinachohitajika masomoni, isiwe elimu ya kuenda university tu.
Anasema tuandae watoto wetu kujua kufanya kazi katika elimu yoyote ile, bali sio kushindania marks. Huyu bwana hakutaja jina lake bwana. Aha. Huyu mwingine anasema kwamba napongeza dau la elimu. Mswada wa leo kuhusu ufisadi ni mwafaka sana, kwani ni donda sugu. Maana ufisadi unapochipuza pindi vijana wanapotafuta huduma katika ofisi tofauti ni kuitishwa mlungula. Hivyo basi wanakuwa na dhana ya kutoa na kupeana hongo kama ada. Wangara kutoka Emauko Butula, gatuzi la Busia. Asante sana. Alafu Dennis kutoka Narok anasema shule ya sekondari, shule ya upili wanapinga kura. Shule ya upili wanapinga kura wakati wa kupinga kura
Unapiga kura.
Unapiga kura.
Lazima iwe ni kupiga kura.
kupiga kura wakati wa kupiga ufisadi. Hicho Kiswahili chako labda itabidi ukarabati kidogo ndipo nikupate. Kuna wewe anasema niko Nairobi, mimi ni Masi Ngai Watei, ufisadi iko lakini nampa Kaimenyi, nampa Kimenyi Gumba kwa Kenya, kwa Kenya alinena. I say hapo sijakuelewa. Anampa sijui nani Gumba, yani ni dole kwa kile ambacho alinena. Joseph from Lodwar, asante sana kwa Lodwar tunapatikana vizuri, asante. Joseph toka Lodwar anasema ufisadi mtu anapata from community where the community is, pia inapata kutoka kwa wale wanafanya na serikali ama taasisi za serikali. Gerald Mbabu anasema anapongeza wanaotuhamasisha kuhusu ufisadi na elimu. Ethics, moral and integrity lessons need to be introduced in primary schools. Andrew from Kisumu. Hebu nianze kwa huyu Andrew, ndugu daktari. Huyu kijana ama huyu mtazamaji ametoa pendekezo kwamba ethics and integrity lessons should be taught from primary schools. Nadhani tukiwafundisha watoto kuanzia pale wanapokuja sasa pale katika chuo cha Management University of Africa, huyu ni Mkenya ambaye atakuwa amesaidiwa vizuri sana na kujua maadili and how to handle themselves na how to carry themselves in offices of public whatever. Unaonaje hapo maoni ya huyu bwana kwamba tuanzie pale?
Nashukuru sana. Mimi ni mkurugenzi mmoja wa Kenya Institute of Curriculum Development. Sijui kwa Kiswahili inaitwa nini? Kenya taasisi ya
Kabla hujaendelea, tuchukue simu kutoka Lamu. Raya, hujambo?
Jambo mtangazaji, habari yenu hapo?
Salama, tuwashukuru. Unaitwa Raya nani?
Naitwa Raya Famau kutoka Lamu County.
Naam sana, endelea na mchango wako ndugu yangu.
Mimi mchango wangu nasema hivi, masuala ya ufisadi hii ni donda sugu ambalo liko kwa nchi nyingi za Kiafrika, na nakubaliana na wanaochangia hapo ya kuwa hata mtu kutotekeleza wajibu wake huwa ni ufisadi, na huo ndio ufisadi wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Kama sisi huku kwetu Lamu, miaka 50 ya uhuru mpaka leo hatuna barabara.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kila anayechaguliwa anaangalia kabila yake na anaangalia rasilimali atazipeleka wapi. Sasa kwa sababu sehemu kama hizi hazina maendeleo, utakuta wananchi ni maskini, wakati wakienda kutaka zile huduma ni lazima watoe kitu kidogo, wakiona kuwa ndio njia rahisi ya kupata, kwa sababu matibabu ni matatizo, barabara ni tabu, usalama ni mbaya. Kwa hivyo mtu ana hiari kupeana hongo kwa sababu ya kupata zile nafasi, lakini kwa sababu ya ufisadi watu, mtu anaangalia kabila yake, anaangalia siasa yake, akifika pale anaamua, mimi rasilimali hii sipeleki huku, nitapeleka huku. Kwa sababu nashangaa ni vipi jimbo kama hili letu la Lamu, ni juzi wakati county government zimekuja ndio na sisi tumepata national school miaka 51 kutoka watu wapate uhuru.
Aha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani maeneo mengine yana skuli za kifahari, ziko na walimu, ziko na vifaa, na sehemu nyingine mpaka tunavyozungumza mpaka wa leo hakuna vitu ambavyo nimevitaja. Siasa mbaya inaleta ufisadi, haihitaji hivi sasa. Kwa sababu ya katiba tumeambiwa mtu kupata huduma ni haki yako, Haihitaji wewe kuweko kwa upinzani wala kuweko kwa serikali. Madamu wewe ni mwananchi, una haki ya kuishi hapo, serikali ni ikutumikie. Lakini tunaona ufisadi unaofanywa na wanasiasa wetu, watakwambia mpaka uwe kwa serikali ndio uhudumiwe, mpaka uwe mpinzani ufanye fujo. Hizi ni basic care, ni lazima watu wapate. Kwa hivyo mimi nashangaa na kila anaingia anaendeleza ufisadi na ukabila, ambapo mpaka sasa kuna jamii hazijaweza kupiga hatua, ziko nyuma kama ambaye hatujapata uhuru. Kwa hivyo mimi
Nashukuru sana, nashukuru sana dada Raya. Ni dada ama ni ndugu?
Ni dada.
Dada, nashukuru sana. Sauti yako unajua iko katikati hapo labda. Nashukuru sana kwa mchango wako, manake ameteta kwamba hawana barabara, hawana miundo msingi kwa sababu ya mtu fulani ameamua kuwa mfisadi tu. Na huo ufisadi tulikuwa tunasema kwamba watu wafundishwe how to carry themselves with integrity in public offices.
Asante sana Bwana Frank, na nashukuru Raya kwa sababu amesema ukweli. Hata nimefurahi kwanza kwamba KTN inafika huko Lamu pia, kwa sababu ametuambia vile inakuwa huko Lamu. Katika taasisi ya elimu Kenya Institute of Curriculum Development ambapo mimi pia ni mkurugenzi mmoja wao, ni kwamba katika syllabus ama curriculum ambayo tunatoa sasa hivi kuna kiwango ambacho lazima wanafunzi wajifunze mambo ya tabia nzuri ama ethics, ethical and moral behavior katika kutoka katika darasa la chekechea mpaka hata kidato cha secondary school.
Naam.
Na katika vyuo vikuu pia imekuwa ni lazima ya kwamba tufundishe wanafunzi wetu masomo ya ethics and professionalism kwa kazi yao, kwa sababu kama hivyo itafanyika itakuwa vizuri sana, kwa sababu wanafundishwa lakini wakienda kufanya kazi wanafanya vingine.
Lakini wanafundishwa, mbona hawatimizi?
Ningependa kusema kwamba kuna mmoja ambaye mtazamaji mmoja ambaye alimshukuru waziri wa elimu, na mimi ningependa kumshukuru waziri wa elimu kwa sababu amefanya kazi mzuri sana. Tumejua ya kwamba mwaka uliopita kuna wanafunzi wengi ambao walipita mitihani yao, lakini mwaka huu tumewapokea wanafunzi katika vyuo vikuu.
Kabla hujaendelea, kuna simu kutoka Nakuru. Baraza, hujambo Baraza? Ndugu Baraza, hujambo?
Kaka Frank. Habari ya huko Nakuru?
Tom Kim.
Mzalendo mwenyewe.
Sema babu.
Salama sana
Nakuru vipi?
huku kuzima.
Ndiyo bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, napongeza mjadala sana.
Naam.
Namuona hapo kaka Wesaya
Bwana wewe.
Asante.
na yule mhadhiri Bwana Nicholas Leting.
Nicholas Leting yuko hapa.
Kile chuo ni kizuri sana, nakijua kile kiko huko South C kule karibu na Kele.
Naam. Aha.
Naam. Ya, nami ningependa kuchangia suala la ufisadi katika vyuo vikuu. Kuna aina nyingi sana ya ufisadi, hasa unapata katika kuajiri wale wafanyakazi ambao wanafanya huko, unapata kwamba kama chuo kinaongozwa na chancellor fulani, tuseme kama ni Mkisii na ajiri watu wake wengi. Pili, hata pia unaona katika uteuzi wa kozi fulani, unaweza pata mwanafunzi fulani wa mtu mchochole, yeye amehitimu kwenda kozi fulani, lakini anakuwa ni bala, tuseme amepata kama A asi ama A ondoa, kisha unaenda unapata mtu ako na B, anaenda kufanya kitu kama medicine.
Ndio. Ndio.
Huyu mwingine akisema anakwambia hii alama yako haitoshi hivi.
Ndio.
Na tatu, pia katika mitihani, tuseme hawa waajiri ambao wanafunza kule, unapata kuna wanafunzi fulani wanapata alama ambazo si zao, wanaenda kwa honga, uone mtu akienda kuhudhuria ile mihadhara, lakini baadaye unakuja unapata mtu amepata first class, vitu kama hizo.
Ndio.
Ama wengine kama ni wasichana wanaweza wanawatumia vibaya. Na kwingine pia katika yale mabweni ambao wanaishi, mimi nimewahi somea chuo fulani pale ambapo kuna vyumba fulani ambavyo ni vizuri, wewe ukijaribu kuomba nafasi uweze kuishi huko hivyo inakuwa ni ngumu sana.
Oh. Ndio.
Kwa hivyo vimetengewa watu fulani tu, unaona ni kama ni kabila fulani tu, yule mwenye anasimamia chuo fulani au wanaishi tu huko hivyo, lakini nyinyi mnaishi zile low class, mnaenda mnaishi zile za mbao, hata unaona vitu kama hivyo sio vizuri.
What?
Na pia hata ukiangalia uongozi wa wanafunzi kule vyuoni vile, saa zingine hata usimamizi wa chuo unataka mwanafunzi fulani ndiye awe kiongozi, anampatia pesa, anaenda kuhonga wengine. Kwa hivyo unaona mambo ni mengi sana. Pia ningependa kumshukuru Bwana Matiang'i kwa ile mikakati ambayo ameweka kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata alama zao Lakini tafadhali walimu wasitese sana kama walimu wakuu wala ambao wanasimamia mitihani. Unaona mwingine labda amechelewa kwenda shuleni na hana hiyo nauli. Unajua hiyo pesa huwa inalipwa baada ya mitihani kutoka. Mtu amechelewa kama dakika 10 hivi, kisha unaenda kumfukuza shuleni. Hilo sio swala nzuri, lakini mikakati ambayo ameweka, mitihani inaendelea vizuri, tunampongeza sana, aendelee hivyo. Lakini waheshimu pia mwalimu, asifukuzwe shuleni, manake anachangia mambo mengi sana katika nchi yetu.
Hapo sijakuelewa, unasema mwalimu asitimuliwe shuleni ama namna gani? Kuhusu
Ya, kuna baadhi ya shule ambapo hata unapata askari walienda wakatoa walimu, kama kule Malava Boys kule Kakamega huko hivyo. Unapewa notice ya siku moja hivyo, toka shuleni hivyo, na labda hata unasimamia mitihani mahali fulani, ama wewe ni mwalimu wa sayansi hivyo hivyo, ama nyumbani kwenu ni mbali, wangeambiwa mapema angalau hapo hivyo. Hadhi pia ya mwalimu inakuwa vizuri. Ama wengine pia hata wakati wanaendelea na mitihani, nasikia siku za kwanza kwanza akipata mwalimu au maafisa wakipata mwalimu akitembea kwa shule, wanamketisha chini hapo hivyo kumdhalalisha mbele ya wanafunzi, na wengine hata kuchukua alama za vidole
Pole pole pole. Kama ilitokea basi tunaomba msamaha kwa niaba ya. Asante sana ndugu Tom Kimbaraza kwa mchango wako, manake umechangia vizuri kwamba ufisadi basi uko na
kwa viwango vingi sana.
ndio bwana. Shukrani sana. Basi mtazamaji, tunashukuru kwa michango yenu. Vile vile tuna mtandao hapa ambapo mnamimina kweli kweli, SMS zenu zinafika. SMS, kumbuka kwamba ni SMS bila malipo 22155 22155. Ndugu Wesaya, ningependa mchango wako kuhusu what should we do in terms of maintaining integrity in our public offices and how do we bring up that child from early childhood to tertiary level knowing kwamba ufisadi ni uovu.
Aha. Alivyotangulia kusema mkubwa wangu Leting ni kwamba kuna mabadiliko ambayo yanafanyiwa kwenye mtaala wa elimu wa wakati huu, na tunatarajia pengine mwaka ujao kabla haujakwisha mabadiliko yanaweza kuwepo. Lakini kwenye katiba yetu ukiangalia sehemu ya pili utapata kuna maadili, kuna maadili ya kitaifa ambayo yafaa kama Wakenya tuwe tunayazingatia.
Oh, una katiba hapa. Hebu soma bwana, soma soma.
Patriotism, national unity, sharing and devolution of power, the rule of law, democracy, participation of the people, human dignity, equity, social justice, inclusiveness, equality, human rights, non-discrimination and protection of the marginalized.
Yes.
Sasa iko kwenye katiba ambayo mwaka 2010 tuliishabikia tukaipigia kura ituongoze. Lakini inaonekana sisi wenyewe majumbani kwetu na kwenye ofisi ambazo tumepewa tunatumia ushuru ambao unalipwa na Wakenya, hatuyazingatii haya mambo. Alivyosema mwenzangu Tomkin Baraza kutoka Nakuru kwamba viwango vya ufisadi ni vinajitokeza kwa njia tofauti tofauti vioni, na kitu cha muhimu ni kwamba mabadiliko ambayo tunatarajia yawe kwenye mtaala wa elimu ambao Daktari Leting anashiriki kutengeza ni kwamba watoto wanapolelewa wakiwa wachanga wafunzwe maadili, wakuwe kwenye uadilifu huo kabla wawe watu wazima na kuanza kufanya kazi za kusimamia rasilimali. Ukiangalia kule bara la Asia, mtu anaposhukiwa kuwa mfisadi, mtu anaposhukiwa kudanganya, wakati mwingi mtu anajinyonga, sababu ni aibu. Taifa nzima haliwezi kuwa limehangaika kwa sababu ya uzembe wako.
Ndio.
Pengine wewe unasimamia barabara, barabara imebomoka kwa kutokea ajali.
Ndio. Ndio.
Wakati unapoambiwa wewe Waziri Frank, basi limeanguka, tumepoteza maisha ya Wakenya, hapo hapo unaitisha vyombo vya habari, unasema hapa rais alinipa hii kazi, nimekuwa naitekeleza, lakini nimeona nina upungufu na naondoka.
Tuko na simu kutoka kwa Bruno Kimtai, hujambo? Halo Bruno Kimtai. Bruno Kimtai, halo.
Nakusikiza.
Unapiga simu kutoka sehemu gani ndugu yangu?
Napiga kutoka hapa Nairobi.
Aha.
Ningependa kuchangia katika huyo mdahalo kuhusu ufisadi.
Ndio. Changia changia ndugu yangu.
Nikapenda kusema hivi kwamba jinsi ambayo tumelelewa inachangia vile mtu anavyokuwa.
Ndio.
Manake vile katika masomoni.
Ndio.
Hello?
Nakupata vizuri sana.
Manake sisi tukiwa wachanga, ukizoeza kitu kidogo, unataka ile njia mkato, ile njia rahisi. Kwa kuendelea.
Bruno?
Yes.
TV yako umeiwasha kabisa, umeweka full blast volume.
Hadi nipunguze.
Punguza sauti ya TV alafu tuwasiliane vizuri ndugu yangu, manake una hoja nzuri sana ambayo sitaki nipoteze hiyo hoja.
Okay.
Manake nakuuliza hivi.
Yes.
Tunazungumza kuhusu ufisadi na labda viwango vyetu vya masomo ama mfumo wetu wa masomo.
Yes.
Wakenya wafundishwe vipi, kuanzia wapi? Manake ufisadi sasa umekuwa sasa ni jambo la kawaida sana.
Yeah, kwanza utotoni. Manake hata wakati nilianza shule, ukienda kanisani unafunzwa jinsi ya kukaa vizuri, yale mambo unafaa ufanye na zile ambapo hufai kufanya. Na maanake pia unaendeleza hiyo tabia.
Ndio.
Ya haya mambo yote ni tabia. Hata kwa shuleni kusoma hizo ethics, ili kila mtu anaweza kuwa na ufisadi wa aina mbalimbali. Lakini kuna ile inajitokeza kabisa, mtu ako na tamaa inamuongoza.
Kwa hivyo tufanye vipi kuhusu elimu? Mtoto aanze kufundishwa kwamba ufisadi ni mbaya kuanzia pale primary. Manake wanaona ni jambo la kawaida siku hizi kwamba mtu kuitisha hongo na kutoa hongo.
Yes, anafaa funzo tangu utotoni kwamba hiyo kitu si mzuri. Manake ikiingia kwa mizizi ni ngumu kuitoa hiyo fisadi.
Na wewe hapo nyumbani kwako unafanya juhudi zipi kuhakikisha kwamba watoto wako sio wafisadi?
Kwanza tunakataa manake ukiwa na ndugu zako, dada zako, unaonyesha ile njia mzuri. Hata kama mtu anatafuta kazi, mwambie utapata kazi. Si lazima utafute pesa ununue mtu akufanyie jambo fulani. Kuwa na imani kwamba jambo lolote ni ya haki.
Ndio. Na alafu ninapokuja kukutembelea hapo nyumbani kwako, alafu mtoto wako ananishika goti anasema mgeni nipatie shilingi. Hapo tayari ufisadi ashaanza hapo.
Hiyo ni tabia mbaya, hiyo haturuhusi hata kidogo.
Unaonaje hapo? Si ufisadi tayari ushaanza?
Hello.
Hello?
Yes.
Nasema mtoto wako anapokuja kunishika goti ninapokuja kwako hapo kukutembelea, ashaanza kuniomba shilingi. Maana hiyo shilingi nampa kwa nini? Alinifanya kazi gani? Kwa hivyo kupenda vya bwerere kunaanzia pale chini.
Sidhani kama jambo kama hilo inaweza tendeka. Hiyo hapana.
Yes.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa Bwana Bruno Kimutai kutoka hapa Nairobi kwa mchango wako.
Pia nashukuru.
Tulikuwa tunasema kwamba
Asante sana.
Sawa, asante.
asante sana, tumemalizana.
Asante sana.
So nilikuwa nasema mabadiliko ambayo yanafanywa kwenye mtaala wa elimu ianze kuanzia chini kwenda juu. Lakini jambo la pili ni mashirika na kanisa. Kuna kitu nchini Kenya tunaita sponsors wa education institutions.
Sponsors. Ndio. Watu wa nguvu sana.
Sasa wanangoja mwaka uishe, alafu wanaenda kuwaombea wanafunzi wafanye mtihani, ilhali hawajajihusisha kikamilifu na kitu ambacho hao wanafunzi wamekuwa wanafanya kwenye shule ya msingi miaka 8, shule ya upili miaka 4. Hao hao wasimamizi wa hizi kanisa ndio wanaowakaribisha wanasiasa wetu kwenda kule na magunia ya pesa wakiwachangia ili wajenge kanisa zuri, padri awe na gari zuri la kwenda nalo, ilhali hawaangalii maadili ya wanafunzi ambao wako kwenye mfumo ambao wao wanasema wanasimamia.
Ndio.
Tukibadilisha mtaala wa elimu na usimamizi wetu na hali yetu ya maisha pale nyumbani ya iwe ni kawaida vile unavyosema, lazima umhonge mtoto ndio akwende dukani akuletee kitumbua, umhonge ndipo akubali kutekeleza jukumu fulani, basi hapo tunapotea, kwa sababu kuna mambo ambayo wanafunzi hawa wanaona pale shuleni. Mwalimu amefika lakini haingii darasani na anapata mshahara, ameketi chini ya mti anatengeza baiskeli yake, wengine anashona kitambaa, mwingine amepita sokoni akachukua mboga ako pale anazichuna, lakini kipindi kiko huyo mwalimu haendi, huyo mwanafunzi anaona.
Ndio.
Kwamba you can just lazy around.
Aha, yeah, unaweza fanya chochote tu. Sasa siku itakayofuata huyo mwanafunzi pia atakosa kuja shule, atapata njia aibe mtihani, apite, akwende kiwango kinachofuata. Akifika chuo kikuu, alivyosema Tomkin, kuna profesa pale anamwangalia, anaona huyu mwanadada mrembo sana, tutafanya hivi, wewe utapata first class. Sasa wewe uko first year, lakini bado tayari umekwisha pata first class.
Ushapata first class. Oh.
Yeah, ambayo inatakana ije fourth year. Sasa inakuwa pale wewe ni madanguroni tu na kujivinjari, sababu unajua huyu profesa anayesimamia kitengo chetu tayari huyu tuna vile tutafanya mambo.
Kuna vile kunaendaga.
Aha. Sasa kuna mambo na vijimambo kwenye sekta hii.
Ah, vijimambo kweli. Asante sana. Ndugu Daktari Leting.
Ndio.
Pale Kenya
Management University of Africa, yes.
Management University of Africa. Jina kubwa hilo.
Ni kubwa.
Management University of Africa.
University of Africa.
Yes.
Management.
Usimamizi.
Sasa tuambie ni kozi za aina gani ambazo mnazifundisha pale? Alafu vile vile tueleze kuhusu mambo ya ufisadi kwamba je, mnasisitiza katika hizo kozi ili waende wawe managers wazuri pale nje?
Asante sana. Kabla sijajibu swali lako, ningependa kusema kushukuru Bruno Kimtai kwa sababu ametusaidia katika kujibu majibu. Kulingana na masomo yangu ambayo najua ni kwamba mzazi wa kwanza ambaye ni mama ana uwezo wa kutayarisha maisha ya mtoto wake vizuri hata wakati mtoto hajazaliwa. Kwa hivyo katika saikolojia ya ulinzi wa watoto ama ulezi wa watoto ni kwamba mlezi wa kwanza ni mzazi, mama, baba na mama, hasa mama ambaye anashughulikia mtoto akiwa mdogo. Na vile ndugu yetu Hosea amevyosema ni kwamba mtoto mdogo anapofundishwa vizuri mambo ya tabia na akifuata tabia nzuri ambayo anafundishwa na mama yake, na alafu aende kanisani ambapo anafundishwa na watu wa kanisa jinsi ya kufanya kazi yake vizuri bila ufisadi, na atakapokuja shuleni chekechea, darasa la primary school na secondary school, kitambo afike university tayari katika mahali natoka tunasema ya kwamba huwezi kulikunja kijiti ambacho
Imekomaa.
Aha, kweli kweli.
kimekomaa. Lazima uikunje kabla haijakuwa imekomaa.
Ndio, kweli.
Kwa hivyo ni kwamba mtu mara nyingi wale wanafika chuo kikuu akiwa miaka 20 na zaidi.
Ndio.
Kama hujarekebisha tabia zake akiwa mdogo, hata ufanye nini ukiwa katika chuo kikuu ni ngumu kiasi kubadilisha tabia ya mtu ambaye ni mbaya hivyo.
Akiwa hapa mdogo. Aha.
Lakini katika chuo kikuu na katika chuo kikuu chetu cha Management University of Africa ni kwamba tulianzishwa mwaka wa 2011 kutoka Kenya Institute of Management, ambao watu wengi wanajua ya kwamba ilianzishwa mwaka wa 1954 kwa viongozi kama Tom Mboya ambao walikuwa viongozi wa nchi ya Kenya wakati nyakati hizo, na kwamba inasimamia mambo ya usimamizi ama umanager, na kwamba tumewafundisha watu wengi zaidi ya 100,000. Jana tulikuwa na mahafala ya watu zaidi ya 3,500 katika Kasarani ya wa diploma wa management kutoka KIM.
Ndio.
Tarehe 2 Disemba tutakuwa na zaidi ya watu 200 ambao wanahitimu katika chuo kikuu chetu cha Management University of Africa hapa South C, kwa watu ambao wamesomea Bachelor of Management and Leadership, Bachelor of Commerce na Bachelor of Development Studies, pamoja pia na Master of Management and Leadership and Master of Business Administration, na kuna pia wale wanasomea PhD in Management and Leadership.
Kabla hujaendelea kuna Livingstone Odura kwa njia ya simu kutoka Kapsabet. Hujambo Livingstone Odura?
Ila nyinyi habari zenu?
Salama kabisa, tunashukuru. Unapiga simu kutoka maeneo gani hapo Kapsabet bwana?
Kapsabet Town, Nandi County.
Oh, hapo town tu hapo.
Yes.
Ndio bwana. Ulikuwa unasemaje?
Oh, ningependa kuchangia kwa maneno ya ufisadi. Nafikiria vile watangulizi wangu wamesema, lazima kuangalia wale ambao hawajakuwa wafisadi na hawa ni watoto wadogo.
Ndio.
Tuanze na hawa watoto wadogo kuwafundisha ili wajue ufisadi ni nini, na tena tunakuja tunakosea hapa mbele. Ufisadi tuitenganishe na wizi. Mtu akiiba tuseme ni ufisadi. Na kwa wale washakuwa wafisadi wazima, watu wakubwa, nafikiria kitu cha ufisadi kikitokea, nafikiria vile Matiang'i alikuja na mambo zake, vile aliingia kwa hii ministry, kuna wale ambao walijitokeza wazi wakimpinga, na iwapo ameenda na akafaulu vile amefaulu zaidi, nafikiria wajitokeze pia waombe msamaha.
Wasijifiche ndani ndani kule. Saa zile umechangia ukasema haiwezekani, anakuja na mambo yenye haifai, alafu inaonekana kwamba amekuja na imefaulu vile imefaulu.
Ni kweli.
Wajitokeze pia tujue walikuwa wanapinga kwa nini, na waombe msamaha vile walijitokeza wakipinga kwamba hawendi.
Ndio.
Ni kweli.
Nafikiria hapo tutakuwa tunajua vile wafanye ili kitu kitokea, mwenye ametokea kuja kupinga ajitayarishe pia kukuja kusema itafaulu, kweli nilipinga lakini sikuwa nimejua.
Ndio.
Kwa sababu unajua tuko nao pia tunasherehekea vile Matiang'i amefanya kazi yake, hawajakuja kusema vile walipinga wakati ile mwingine.
Ni kweli.
Nafikiria ni hayo tu, asanteni.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana ndugu Livingstone Odura kutoka Kapsabet. Kwa hivyo mwalimu, ulikuwa unasema kwamba kuna watu ambao walihitimu jana, are they fit in the job market?
Yeah, ni kweli. Asante sana. Yeah, kweli kwa sababu Wakenya wengi wanajua Kenya Institute of Management kwa muda mrefu imekuwa, hata juzi ilikuwa namba ya pili baada ya Strathmore katika masomo ya biashara ama business management.
Ndio.
Na sisi tukiwa mtoto wa KIM na tukiwa chuo kikuu cha Management University of Africa, tuko na wanafunzi kutoka nchi karibu 12 kutoka Ghana mpaka Malawi mpaka Japan, China. Na tarehe 2 Disemba tutakuwa na wanafunzi 200, zaidi ya 200 ambao wanahitimu na wakiwa na degree tofauti tofauti, bachelors na masters. Na tuko na pia ambao wanasomea PhD in management and leadership. Katika masomo yote kama ni bachelors, masters na PhD, lazima tuwafundishe jinsi ya kuweza kujua kama kuna ufisadi katika kampuni ambao wanasimamia. Na pia
Vile vile kwa njia ya simu tuko naye Ahmed Bilo kutoka Mandera. Hujambo ndugu Ahmed Bilo?
Sijambo.
Karibu sana kwenye mdahalo wa Dau la Elimu bwana. Ufisadi ukoje huko Mandera ndugu yangu?
Ufisadi kwanza ni jambo la kitaifa, na hakika ni kwamba ufisadi ni jambo la kutamsha mno, na iwapo elimu itakuwa itazingirwa na ufisadi, bila shaka masomo itakuwa ni chini kabisa.
Naam. Ndio.
Unakuta kwamba mwalimu ambaye angefaa kufunza darasa ama yuko katika zamu fulani, huwa yuko katika nyumbani na kufanya biashara yake.
Ndio.
Sasa iwapo jambo kama hili litatokea, mwanafunzi huyu tunamtarajia alete katika daraja gani, ama apate mtihani ama apite vipi? Itakuwa ni jambo la kustajabisha mno. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba ufisadi ni jambo ambalo linaleta shida nyingi, inaleta ufisadi katika elimu.
Aha.
Na tunapongeza kwamba Waziri Matiang'i vile ambavyo ameendelea wizara ya elimu kwa sasa, na tunamshukuru sana, na pia tunataka pia alete hiyo leadership qualities zake na hizo zote apande sehemu za Mandera na even North. Watu wengi wanajiuliza kwa nini North Eastern inaleta masomo katika chini, kwa nini inaendelea chini, kwa nini watoto wanazidi kupata alama za chini? Hii ni kwa sababu hakuna utafiti rasmi ambao unafanywa kule Mandera, Garissa na Wajir. Kwa hivyo tunataka Wizara ya Elimu isimamie kikamilifu kule sehemu za mashariki na sehemu za kaskazini mashariki kwa ujumla. Asante.
Kweli.
Asante sana ndugu Ahmed Bilo kwa kutoka huko Mandera kwa mchango wako. Kwa hivyo ukisikiliza kwa makini, kila mtu anapozungumza yuko makini sana. Ala, tushamalizana na wewe nafikiri ama bado? Ameongea lugha gani pale? Ameongea Kioria ama nini?
Kisomali.
Kisomali, yeah.
Asante. Watu wanaongea kwa machungu sana. Kwa hivyo ndugu Osai, mambo tunaelekea wapi bwana?
Uliona hivi majuzi kwenye hafla fulani kwenye Ikulu, rais akitupa mikono akisema sasa mimi mnataka nifanye nini? Nadhani kitu ambacho tunahitaji kwenye sekta ya elimu ni ukakamavu wa utendakazi. Kwa sababu sekta ya elimu na sekta ya afya ndizo sekta mbili pekee ambazo zinahusisha kila mtu, kila nyumba, kila boma, kila kanda na gatuzi ya nchi hii. Kila siku wewe kaka Frank unapoamka lazima kuna mtoto wako anakwenda shule, kuna mtu wa jamaa yako anakwenda kutafuta matibabu.
Kweli.
Sasa tukinyoosha hizi sekta na utenda kazi kwenye hizi sekta uwe mzuri, basi manufaa yake ni makubwa. Na kunyoosha hizi sekta lazima mambo yaanzie pale Jogoo House. Kuna internal inefficiencies.
Yes.
Kuna kitu pale mimi huita system capture.
Naam.
Matiang'i akiwa pale juu akisema kitu, wakati hiyo habari inapotiririka kwenda chini, kuna mambo fulani yanapotea potea tu. Kama amesema zimetoka shilingi bilioni 1 kwenda mahali, hiyo bilioni inafika ni milioni 800.
Chukua break, chukua break.
Sasa mambo kama hayo yaanze kuangaliwa ili rasilimali zitumike kikamilifu. Aha.
Kabla hatujachukua pumziko fupi, ningependa tuende kwake kwa njia ya simu Njogu kutoka Nanyuki. Hujambo Njogu?
Halo. Halo.
Halo Njogu.
Yes.
Hujambo, habari za Nanyuki bwana?
Salama sana ndugu yangu.
Ulikuwa na mchango upi bwana Njogu Moses?
Nilikuwa nataka kuchangia kwa hii jambo la ufisadi Kenya.
Ndio.
Ninaona kama si ufisadi haiko kwa wakubwa wetu ama viongozi wetu peke yake.
Naam.
Hii ufisadi kwa mpaka kwa sisi wazazi.
Naam.
Kwa sababu utakuta vile mzazi saa hii kama saa hii kuna kitu nimeona leo. Na unakuta mzazi saa hii hata mtihani bado haijatoka, saa hii ya darasa la 8 haijatoka. Lakini unakuta hata mzazi ameanza kutafuta principal ya muhonge angalau hata kama mtoto hajui kama ataanguka ama ataanguka.
Naam.
Sasa ninaona sasa hii swala la ufisadi limeingia mpaka kwa sisi wa Kenya wenyewe, hata hivyo watu wa chini kabisa. Asante sana.
Asante.
Asante sana bwana Moses Njogu kutoka Nanyuki.
Asante.
Asante.
Labda bwana Xavier mwelekezi wangu, endapo utaniruhusu tuchukue pumziko fupi ama unaonaje? Tuendelee kidogo. Wacha nisome labda hizi ujumbe kidogo. Ufisadi mpo na jamaa anasema kwamba katika masomo ya dini shuleni wanafundishwa namna ya kuwa Wakenya wazuri tu, kwa hivyo haoni kwa nini tunasema kwamba hakuna masomo yanayo wakataza watu wasifanye ufisadi. Kwa hivyo huyu anaitwa Ndege kutoka Siaya. Ufisadi mpo na masomo ya ufisadi huko shule, ndiyo kwa sababu kuna somo la dini shuleni. Very good. Ufisadi hutokana na kutoridhika kwa mtu kwa kile anachokipata, haswa viongozi wakuu katika serikali. Anayeumia ni maskini asiye na uwezo katika idara yoyote. Hajataja jina. Heko kwa Waziri Matiang'i, huyo anaitwa Oduya Odongo Oduya kutoka Kibera, Nairobi. Wazazi pia wanachangia kwa kufunza watoto wao mienendo ya maadili bora ya jamii. Ajevi Maiti kutoka Bungoma. Anasema kwamba wazazi wana mchango mzuri tu katika kuhakikisha kwamba mtoto ana maadili mema. Nampongeza Matiang'i kwa kuzuia ufisadi shuleni. Rais wetu Uhuru afanye hivyo hivyo na Kenya itakuwa sawa. Boniface akiwa Waithaka, Nairobi. Kuna huyu bwana anasema Mr. Matiang'i anafanya kazi ndio, lakini namuomba atoe walimu wale wanafundisha karibu sana na nyumbani. Aha, na wale kamati ya shule hawajasoma. Douglas kutoka Bamburi, umepata hilo?
Aha. Nadhani Douglas wasiwasi yake ni kwamba kuna kamati za kusimamia shule pale ambazo wanachama wake wengine hawajasoma.
Ndio.
Sasa mambo ya usimamizi wa shule inawatatanisha, na kuna msukumo wa jamii. Kama wewe ni mwalimu mkuu na unasimamia shule ambayo iko karibu eneo ulilozaliwa, wana vijiji wanakusukuma upate ule mtu wa kufyeka pale, ule bawabu lazima awe mtu wa kutoka familia yako. Sasa misukumo kama hiyo ambayo nadhani ndio inamtamausha Douglas.
Kwa hivyo ufisadi uko na njia nyingi sana, sio?
Inakuja na njia nyingi na uliona hivi juzi chuo kikuu cha Moi ambacho msimamizi wake muda wake ulikwisha, wakaanza kutafuta jinsi ya kumpata mwingine profesa kukisimamia. Daktari Matiang'i alipomchagua Profesa Airo asimamie kwa muda, uliona wanasiasa kutoka sehemu hiyo wakirukaruka juu wakisema mbona hamjachukua mtu wa hapa, mbona huyu ni mtu wa nje. Ni viji mambo kama hivi ambavyo vinaharibu hadhi ya chuo kikuu ambacho kimekuwepo na kimekuwa na mchango wake mkubwa kwenye maendeleo ya taifa hili, lakini wanasiasa wanajaribu kupaka Chuo cha kitaifa wanakipaka tope ambalo ni tope la kijijini pale.
Basi ningependa kuendelea kusoma hizi nini wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi. Kuna huyu anasema kwamba Matiang'i has done his best. Let him continue to tighten. Okay, huyu anaitwa tushasoma hii kutoka Rambi huko. Hongera kwa kipindi Mwalimu Shadrack kutoka Kiambu, asante sana mwalimu. Naitwa Jackson, ufisadi umezidi. Jackson amesema hivyo. Ufisadi umeathiri sekta ya elimu pakubwa na huenda kizazi kijacho kikaathirika. Tuchukue hatua, isipochukuliwa hatua basi itakuwa ni vibaya. Haya, huyu anasema kwamba anaitwa Aquinas Musa, nikiwa Kikuyu. Okay, ufisadi huanzia ofisini sio shuleni. Huyu tulishasoma nafikiri. Kuna huyu anaitwa Gerald Mbaabu anapongeza wanaohamasisha kuhusu ufisadi na elimu. Napongeza dau la elimu mswada huyu tushasoma huyu. Nafikiri nashukuru sana kwa michango yenu wapenzi watazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu. Labda kwa kumalizia malizia kipindi kinaelekea ukingoni, basi ningependa kumpa fursa Daktari Nicholas Leting, tuelezee kwamba msimamo wako ni upi wewe kama msomi na vile vile mshauri na mtafiti. Unashauri nini kuhusu elimu ukilinganisha na ufisadi, kwamba elimu ichukue mkondo upi ndipo ufisadi upate suluhu?
Asante sana Frank. Kwa maoni yangu ni kwamba vyuo vikuu ama vyuo vyote vya masomo katika nchi ya Kenya lazima isimamiwe vizuri. Tukianzia katika shule za chekechea mpaka shule za sekondari, ni kwamba katika nyakati za 80 ama 70, nakumbuka mimi ni mkaaji wa Nandi, lakini mwalimu wangu mkuu alikuwa mwalimu kutoka Siaya, na akanifundisha Kiswahili na Kiingereza nikaelewa. Kwa hivyo ningependa niseme ya kwamba masomo ama walimu wapelekwe mbali kutoka mahali wanatoka, kwamba mtu akifundisha, kama mtu ametoka Siaya anafundisha huko kwetu Nandi, si lazima tutajaribu kujua Kiswahili na Kiingereza, lakini kama mwalimu wangu ananifundisha ni kutoka hapo kwetu, nitajuaje Kiswahili?
Asante sana mwalimu, muda ndio hatuna.
Pili,
Laiti ningelikuwa na muda ningekupatia fursa zaidi. Ndugu Wesaya, sekunde 30.
Aha.
Tufunge, tuambie Wakenya nini kuhusu elimu na
Tunyooshe sekta ya elimu, kwani marekebisho kwenye sekta ya elimu yatarekebisha nchi hii na kizazi kijacho. Asante.
Kabla hatujamaliza ningependa nimpate huyu bwana Ali Mohamed. Ali Mohamed kutoka Mandera. Hujambo Ali? Halo Ali. Ali Mohamed kutoka Mandera.
Halo, habari?
Halo, vipi baba? Habari yangu ni nzuri sana lakini muda hatuna.
Napiga kutoka Marsabit.
Fanya hivi. Kutoka Marsabit, aha.
Tuko salama
Tuambie bwana mchango wako haraka haraka tunafunga kipindi.
kweli, naona tumechelewa.
Ndio.
Mara hii mtihani itakuwa tofauti, kutakuwa na surprises.
Aha, naam. Ndio.
Ndio
Kwa hivyo umefurahishwa na namna ambavyo bwana Matiang'i Ehe.
hata pande ya Marsabit kaunti itapanda.
Ndio.
Vile kaunti ilikuwa top 10, mara hii watashangaa kiwango iko kuwa level.
Ehe. Asante sana.
Asante.
Asante sana. Kwa hivyo hizo ni kongole kwake Waziri Matiang'i. Kwa hivyo alivyoanza hivi vita watu walikuwa wanasema kwamba Matiang'i go slow, go slow, lakini sasa matunda yake ndio haya yanapatikana. Hivyo basi mtazamaji, imekuwa ni fahari yangu kukuarifu mawili matatu kuhusu masuala ya ufisadi na elimu. Studioni nimekuwa nao wageni wangu Daktari Leting kutoka chuo cha Management University of Africa pamoja na ndugu mtafiti masuala ya elimu Jonathan Wesaya ambao tumekuwa nao hapa kwa ajili ya kudadisi hili na lile kuhusu hili. Na michango yenu katika SMS vile vile imekuwa ya kusisimua sana kwamba ufisadi kweli kumbe imekuwa ni donda ambalo linasumbua kila mtu katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya.